This time is the teacher, I'm Teacher Othman. Alright, this lesson, this one is uses of get used to, but today this one is in the future tense, wakati ujao. So tulishakwisha kusoma get used to in the present, jinsi ya kusema ninazoea. Today tunakwenda kuangalia in the future tense, jinsi ya kusema nitaizoea, nitazoea, right? Mfano kitu hujakizoea, sio kawaida yako, haujawahi kupitia hali ya hivyo, hali fulani, so unasema utaizoea. So today tunakwenda kuangalia jinsi ya kusema nitazoea. So kama unataka kusema nitazoea, use these ways. Let's dive in the lesson here. So today this one is affirmative form, mfumo wa maelezo, kwamba tutakwenda kuangalia katika this part here, tutakwenda kuangalia jinsi ya kusema nitazoea, and this one here how to build a question, jinsi ya kuuliza swali, je, utazoea? Right. So this one is in the future tense, katika wakati ujao. I think you know the form of future tense is, jinsi mfumo wa future tense tunavyotengeneza. Huwa unatengenezwa I and we use with the word shall, you, they, he, she and it, we use with the word will. Then huwa tunachukua kitendo katika present verb. So as I told you before, get ni kitendo kina present, get, past ni got, past participle ni got, katika continuous getting. So we take a verb from present, okay, infinitive verb. So get, tunachukua kitendo chetu katika hali ya get, itakuwa get used to, right? Itakuwa inamaanisha nitazoea. I shall get used to, nitazoea. We shall get used to, tutazoea. They will get used to, she will get used to, it will get used to, kitazoea. So baada ya to hapa huwa tunachukua kitendo ing verb, kitendo ambacho kina hali ya ing or noun or pronoun. Tunachukua jina au kiwakilishi. So we say I shall get used to, nitazoea ku. Shall get used to you, nitazoea, takuzoea. We shall get used to the it, takizoea. They'll get used to working at our industry, watazoea kufanya kazi katika kiwanda chetu. So cha kuzingatia kwa baada ya neno get used to, baada ya neno to huwa tunachukua kitendo katika hali ya ing verb au tunachukua noun or pronoun, right? So tuna contraction ambazo native sana huwa wanatumia much use. I shall, we shall, as we directed there before, tushaelekezana kwamba kuna contractions zinafanyika hapa. Ninaondosha haya maneno, remove these words, right? We remove these words, then we put a apostrophe here. So we say the sound ambayo inapatikana mwishoni ni l, l. So I'll, will, you'll, they'll, he'll, she'll, ill. So I'll get used to, nitazoea. Will get used to, she'll get used to, it'll get used to. Cha kuzingatia baada ya neno to, ing verb, tutachukua kitendo ambacho kipo katika hali ya ing or noun, jina, okay, au tutachukua pronoun, kiwakilishi, okay. So here question form, how to build a question. We start with the word shall, I and we start with the word shall, you, they, she, and it, we start with the word will. Then the neno letu get used to, right? Shall I get used to? Je, nitazoea. Will you get used to? Je, utazoea. Will they get used to? Je, watazoea. Kama kawaida, baada ya to tunachukua noun or ing verb, right? Shall I get used to writing English letter? Maybe you now you can't write, so you know you don't know how to write. So shall I get used to writing English letter? Je, nitazoea kuandika barua ya Kiingereza? So hivyo ndivyo ya jinsi ya kutengeneza maelezo na maswali yake. So now let's look examples. I'll get used to staying at home. I'll get used to staying at home. Nitazoea kukaa nyumbani. Okay, you get used to staying at home, to staying alone. Kama kawaida kitendo baada ya to, kitendo kinakuwa katika hali ya ing verbs. You get used to staying alone. You get used to stay alone. Yes, I'll. Yes, ndio nitazoea. No, I shan't. No, I shan't. Hapana, sitazoea. We say no, I shan't. Right. So number two, the last one is we'll get used to speak English with native speaker. Okay. Get used to speaking. Kama kawaida kitendo kinakuwa katika hali ya ing with native speaker. We'll get used to speaking with English with native speaker. Okay, tutakuzoea kuongea Kiingereza na native speaker. Native speaker ni mzawa Wa mwenyeji wa lugha, right? Yule mzaliwa wa lugha means yeye ndio lugha yao inatumika. So the question, do you get used to speaking with the native speaker? Yes. Je, utazoea kuongea Kiingereza na native, right? Exactly. Well, hasa tutazoea. No, we shan't. Hapana, hatutazoea. So that's for today. This is how we say, this is how we write, and this is how we speak. So practice, you know how to speak and write. First practice to write down your sentence, story, anything, and then speak by yourself, review, ask yourself and answer yourself, then find people to speak to. Practice makes perfect. Don't mix next lesson. Thanks a lot for being with me.